Dar es Salaam ni jiji la kibiashara, hivyo kila mtu hufanya shughuli zake ili aweze kuyafikia malengo yake. Pembezoni mwa jiji hili kuna kundi la wanawake ambao wanajishughulisha na upondaji wa kokoto ili kupata mkate wao wa kila siku, kadhalika kupiga kumbo ugumu wa maisha. Lakini mambo yapo tofauti na matarajio yao.
Kila debe tunauza shilingi 300, na hapo hapo hiyo 300 inabidi tujikidhi ili tuweze kulisha familia zetu. Kwa siku kuanzia asubuhi nagonga debe 5 ambaye sawa na shilingi 1500. Kiujumla haitoshi.
Wapo ambao wameingia katika kazi hii kitambo kiasi, lakini si rahisi kuzoea kutokana na ugumu wa kazi hii. Wanasema wanaipenda kazi yao, lakini ni ngumu kuliko wengine wanavyoitazama, ila hawana chaguo lingine isipokuwa kujifunza kuipenda.
Iliniingia ugumu mkubwa na mpaka sasa ni ngumu kwangu, ila sasa ninashindwa nifanyeje. Ukizingatia ukisema ukae nyumbani, yani hamna kitu kitakacho endelea, lakini nilisema hata kama niende kule nipate debe mbili tatu ili watoto wapate kula.
Siku zote mwanamke ni mlezi wa familia, lakini kwa wanawake hawa kwao imekuwa tofauti. Kutokana na kushinda mahala hapa wakiusaka mkate wao wa kila siku, huacha watoto, lengo ni kuitafuta riziki.
Watoto tunawalea kwa shida shida, kwa sababu mtoto asubuhi anapoenda shule nategemea umpe hata shilingi 500, lakini huna, inabidi umpe shilingi 200 apate kwenda shule. Na rudi ila kusema kwa sababu kuna watoto wengine ambao wanaenda tuition, lakini sasa kwa watu sisi tuweze tukawapeleka tuition kulingana na hali ni ngumu. Kutoka shule ni kuingia tu mitaani, tunakuta mitaani hivyo nyumbani kiujumla.
Licha ya kufanya kazi katika mazingira haya magumu na kupata ujira mdogo zaidi, mazingira katika maeneo haya si rafiki. Baada ya kuchimbwa mawe hubaki mashimo madogo na makubwa ambayo wakati wa mvua hujaa maji na huwa hatari kwa wakazi wa eneo hili. Baadhi ya wakazi katika eneo hilo wanasema baadhi ya wanawake hao ambao wana watoto ni wanafunzi hulazimika kujumuika nao mwishoni mwa juma ili kuongeza nguvu kwenye dhima ya kuongeza pato lao la siku. Hatua hii wanaitazama kwa jicho la tofauti.
Ameshika jiwe vibaya kajigonga, ama la kaangukiwa na jiwe, ameweka labda miguu yake vibaya sehemu ya jiwe kubwa, kwa hiyo ikamuumiza.
Kulingana na hoja za waponda kokoto wa hali ya chini zaidi, nashawishika kuzungumza na wanunuzi wa magari makubwa, lakini hawakutaka kurekodiwa wala kutajwa majina yao. Wananiambia kuwa hununua kokoto kwa shilingi 60,000 mpaka 90,000 na huuza kwa shilingi 180,000 mpaka 200,000. Anajitambulisha kwa jina la Mgosi. Anasema wanawake hawa ni mashujaa mbele ya wanaume wanaofanya nao kazi, kwani hutumia nguvu, pia hukabiliwa na majukumu ya ulezi wa familia.
Anatazama kama wapiganaji wa kina mama, ni mama wa nguvu tena washoka, kwa sababu wanatoka nyumbani saa 12, wamewacha umezaa wamelala, wanakuja huku mpaka saa 5 usiku wanagonga, tunashinda nao kutwa nzima, hata maji hawanywi.
Wanawake hawa wanasema ni wakati sasa wa serikali kuwaangalia raia wa hali ya chini zaidi, kwani wengi wao huishi katika mazingira yaliyo magumu, ambapo kwa kipato chao wengi ni shilingi 1500 mpaka 3000 kwa siku, huku wengi wao wakizihatarisha afya zao kutokana na ugumu wa kazi hii.